DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ahofia matumizi ya teknolojia ya akili ya kubuni katika vita vya Israel. Iran yaapa kuiadhibu Israel katika mazishi ya maafisa waliouawa. Na Umoja wa Ulaya waahidi msaada wa euro milioni 270 kwa Armenia. Habari kamili. Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake juu ya ripoti kwamba Israel inatumia teknolojia ya akili ya kubuni kubaini shabaha ya mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Kauli ya Guterres inajiri baada ya Marekani kusema inafuatilia taarifa kwamba Israel imekuwa ikitumia teknolojia ya akili ya kubuni kuisaidia kuchagua maeneo ya kushambulia. Hata hivyo, msemaji wa masuala ya usalama wa ikulu ya Marekani John Kirby amesema bado nchi hiyo haijathibitisha maudhui ya ripoti iliyochapishwa na jarida moja ambalo inataja serikali kutumia mfumo wa akili ya kubuni. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limekanusha madai hayo. Tehran. Iran imesisitiza ahadi yake ya kuiadhibu Israel wakati wa mazishi ya maafisa saba waliouawa katika shambulizi la anga linaloshukiwa kufanywa na Israel kwenye kambi ya ubalozi wa Iran nchini Syria mapema wiki hii. Televisheni ya taifa ya Iran imeonyesha waandamanaji wakiwa wamebeba mabango ya picha za waliouawa na mengine yaliyokuwa na ujumbe wa kulaani mauaji hayo. Akihutubia umma huo, Meja Jenerali Hussein Salami, kamanda mkuu wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi, amesema watalipiza kisasi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jana Alhamis alisema nchi yake itachukua hatua dhidi ya yeyote anayepanga kulidhuru taifa lake. Brussels. Umoja wa Ulaya umeahidi kutoa kitita cha euro milioni 270 kwa Armenia, huku Jumuiya ya Ulaya na Marekani zikisisitiza juu ya kuimarisha uhusiano na Armenia wakati ambapo uhusiano wa nchi hiyo na Urusi ukiendelea kuharibika. Tangazo hilo limetolewa baada ya mazungumzo juu ya kuimarisha uhusiano na Armenia baina ya waziri mkuu wa nchi hiyo Nikol Pashinyan, mkuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Von der Leyen amesema fedha hizo zitakazotolewa kwa miaka 4 ni ishara kwamba Umoja wa Ulaya unasimama pamoja na Armenia.
We're not forgetting.
Hatujasahau kuhusu hali mbaya ya Waarmenia wa Karabakh waliokimbia makazi yao. Hali ya wakimbizi nchini Armenia tunaipa kipaumbele. Tumetoa zaidi ya euro milioni 30 kusaidia wakimbizi tangu Septemba mwaka jana, na tuko tayari kufanya zaidi ili kufanikisha mchakato wa kudumu wa kuwajumuisha wakimbizi.
Long-term integration of refugees.
Waziri Mkuu wa Armenia amesema mkutano wa mjini Brussels unathibitisha kuimarika kwa ushirikiano baina ya nchi hiyo na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Geneva. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limefikisha msaada unaohitajika katika eneo lililoharibiwa na vita la Darfur nchini Sudan na limetahadharisha kwamba hali ya njaa inaweza kuwa mbaya zaidi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu milioni 25, zaidi ya nusu ya idadi ya watu wa Sudan, wanahitaji msaada, ikiwa ni pamoja na karibu milioni 18 ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Msemaji wa WFP wa Sudan, Leni Kinzli, amesema misafara miwili ya misaada ilivuka katika eneo la magharibi kutoka nchi jirani ya Chad ikiwa imebeba msaada wa chakula na lishe kwa watu wapatao 250,000 wanaokabiliwa na njaa kali. Msemaji wa shirika la afya duniani Margaret Harris amewaambia waandishi wa habari kuwa mahitaji ya kibinadamu nchini Sudan yapo juu sana. Na hatimaye Berlin.
Kocha wa timu ya Bayer Leverkusen Xabi Alonso amesema ni mapema mno kuanza kusherehekea ushindi wa ligi kuu ya Ujerumani licha ya timu yake kuweka mwanya wa pointi 15 kileleni mwa jedwali. Leverkusen wanaweza kushinda taji lao la kwanza kabisa la Bundesliga baada ya kujulikana matokeo ya mabingwa watetezi Bayern Munich dhidi ya Heidenheim hapo kesho. Kocha Alonso wiki iliyopita alitangaza kuendelea kwake kusalia Leverkusen msimu ujao licha ya kuwindwa na klabu ya Liverpool na Bayern Munich, akitilia mkazo kwamba wachezaji wake wanazingatia mchezo unaofuata dhidi ya Union Berlin. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.